Na hutegemei kwamba mtumishi wa Mungu anayemtumikia Mungu alipotosha jambo namna hii. Tumeitwa mara moja pale Makambako tarehe 11 na tuliandikiwa barua tarehe 7, ndipo tuende Makambako kwenye kikao cha maridhiano. Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde ilikataa kwenda kuhudhuria kikao hicho na kutoa sababu. Sababu ya kwanza ilikuwa kuenguliwa kwa baadhi ya wajumbe 7 waliokuwemo katika tume ya maridhiano, kwa sababu tulipatana kwamba kila upande utoe watu 7. Lakini jambo la pili ambalo lilikuwa baya zaidi, kulikuwa kwenye waraka wa maridhiano lilikuweko jambo la hadidu za rejea kujulikana mapema. Bahati mbaya sana, mpaka tunavyoongea leo, katibu mkuu wa kanisa hakuleta hadidu za rejea mapema ili tujue Makambako tunaenda kujadili nini. Kutokuleta hadidu za rejea ilikuwa inamomonyoa msingi mzima wa maridhiano. Utakwendeje kwenye kikao ambacho hujui mnaenda kujadiliana nini? Na hata mahakamani walipoandika walioshtakiana huko walipatana kwamba hadidu za rejea ziwepo. Lakini jambo la tatu, Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde ilimkataa Baba Askofu Alex Malasusa kuwa msuluhishi wa mgogoro huu, kwa sababu halmashauri ya Konde ilidhihirisha kwamba yeye ni mtu wa upande mmoja, na iliwaandikia mkuu wa kanisa na ikapeleka nakala kwa maaskofu wote wa KKKT, mwaulize yeyote kwamba je, Konde waliwahi kulalamika juu ya hili kwamba Malasusa hatakiwi kwenye mgogoro huu, kwa sababu Malasusa ameonekana kuwa adui yetu. Alipofiwa na baba yake mzazi, tulikwenda kwenye msiba, akamfukuza askofu na wachungaji wake wote. Tukasema huyu aondolewe, hawezi kuwa msuluhishi. Lakini tukashangaa, mkuu wa kanisa kwa nini ameng'ang'ana lazima Malasusa asuluhishe? Kuna nini kati ya Malasusa na mkuu wa kanisa? Sisi tumemkataa jana, tumemkataa leo na tunamkataa na kesho pia. Hana sifa za kusuluhisha mgogoro.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.